Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya afya akili Tanzania. Bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusu swala zima la namna ambavyo unaweza ukafanya kwa ajili ya kuweza kuepukana na uraibu wa simu. This is Command Your Day. When you command your day, you win your day. But also you win your life, kwa sababu life is a one time opportunity. Kwa hiyo tunaishi mara moja na tunakufa mara moja. Kwa hiyo tutumie nafasi vizuri ambayo tulioipata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hii ni visa, ni visa ya kuishi milele. Kwa hiyo milele yetu ni leo. Kwa hiyo ishi leo kwa usahihi ili kesho yako isiwe na majuto. Sasa kuna namna ambavyo watu wengi wanavyopata shida sana ya kuweza kushindwa kujizuia kutumia simu mfululizo. Na hii imewakumba vijana wengi sana, sio tu vijana, yani hata wafanyakazi. Na imekuwa ni tabia ya watu wengi kusema kwamba wewe nipumzike kidogo sasa nimemaliza kazi. Pumziko lake ni kwenda kuchukua simu na kuanza kutumia, ndo anapumzika, anaangalia Instagram. Yaani mambo yamebadilika sana siku hizi. Zamani mtu akikwambia nataka nikapumzike, anapumzika na kwenda kulala, lakini siku hizi mtu akikwambia nataka nipumzike, anaingia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuchati. Sio vibaya, kwa sababu ndio generation ambayo tuliyopo na ndio kipindi ambacho mapinduzi ya kiteknolojia ya kidigitali yameshamiri kweli kweli. Kwa hiyo hatuwezi kuepukana nayo, lakini kuna namna ya kuweza kusaidia wewe kuweza kuwa na umakini katika hili, mwisho wa siku usizongwe na uraibu huu wa matumizi ya simu yaliyopitiliza. Maana huwa anasema kila wakati kitu chochote kikipitiliza hali ya kawaida au kikizidi kiasi huwa kinageuka na kuwa tatizo. Njia ya kwanza ambayo inaweza kusaidia wewe kuondokana na uraibu wa simu ni kuweza kublock time. Kublock time ni kuweza kupanga ratiba rasmi ya wewe kuweza kuitumia simu yako. Kuna watu ambao wanatumia simu kama sehemu ya ofisi. Sio vibaya kwa sababu unajua sasa hivi biashara imehamia mitandaoni, lakini hiyo haikuzuii wewe kutokuwa na matumizi endelevu au matumizi yasiyo na kiwango cha kawaida, yani yamezidi ya uhalisia. Kwa sababu ukifanya sana kitu kinaweza kukuathiri, unaweza kuwa na matatizo ya macho baadaye, unaweza kuwa na kansa. Yani chochote unachozidisha yani kwenye mwili wako, unachozidisha kwenye matumizi ya kawaida huwa kinageuka na kuwa shida. Sasa kuna matumizi ya kublock time, maana yake unaangalia ratiba yako kwamba kama ni ofisi yangu, ina maana nitakuwa nafungua simu saa 2 mpaka saa 4, napumzika, nazima masaa mawili, nafanya mambo mengine ambayo ni uhalisia. Baada ya hapo nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, baada ya hapo nitaendelea na hiki. Kwa kublock time maana yake ni kupanga ratiba maalum itakayokuwa inakusaidia wewe kuweza kujua ni wakati gani unapaswa kuweza kutumia simu yako, ni wakati gani wa kuweka kindege ili usipate usumbufu, ni wakati gani wa kuweka silent ili uweze kupokea simu lakini usijibu chochote, ni wakati gani wa kuwa live kuweza kuzungumza na kila mmoja anayekuwa anakutafuta wakati huo, na kwa kuchati naye au kwa kuweza kumtumia ujumbe. Hiyo ni moja. Njia ya pili ambayo inaweza kusaidia kuweza kupunguza uraibu wa simu ni kuweza kukaa nayo mbali. Bahati mbaya kabisa ni kwamba sasa hivi simu inatumika sana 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 katika ulimwengu huu wa sasa, maana ndio mawasiliano pekee ambayo yanategemewa sana. Lakini hakuna ulazima wa pengine wa kuacha simu nyumbani, hata ofisini pia. Kuna baadhi ya ofisi ukiingia simu huwa zinafungwa, zinawekwa sehemu fulani, wanakuja kuchukua baadaye, baada ya kazi au baadaye pengine kwenye chakula. Kwa nini? Wanataka uweze kuwa halisi wakati huo, ufanye majukumu yako, utekeleze mwisho wa siku, muda ukafika kupumzika, ukupe simu yako utumie kwa muda uliopangwa au uliokadiriwa, unawatosha kwa ninyi kuweza kupumzika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo wewe unayesikia muda huu ukijaribu kufanya hatua hiyo ya pili au mbinu hiyo ya pili ili uweze kupunguza uraibu. Kaa mbali na simu yako, sio lazima uwe nayo karibu hapo. Mtu anachaji simu alafu anachezea hapo hapo, mwisho wa siku unapigwa shoti, simu inachemka, inaungua, unaunguzwa. Yaani kuna vitu vingine unajitakia ajali za kujitakia. Kaa mbali na simu yako. Kama imeishiwa chaji, iache, nenda sehemu nyingine ambako hakuna mionzi ya simu pale, tulia. Kwa sababu unapokuwa simu ina chaji na unaitumia, kunakuwa na mionzi mikali sana unapokuwa unawasiliana na mtu. Unakuta mtu pengine yuko na mahusiano, ndio kwanza napiga simu, ipo kwenye chaji, ina 3%, 2%.
Penzi limekolea. Jamani, wakati mwingine jifunze kuwa na kiasi, maanake unaweza kuwa unahatarisha maisha yako pasipo kujua kwa sababu ya kutokuwa na kiasi katika matumizi hayo. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa mbali na simu yako kwa nyakati fulani. Hiyo itakupunguzia wewe addiction ya simu. Lakini pia unaweza ukapunguza kuweka vocha, kwa sababu watu wengi wanakuwa na simu karibu kwa sababu kila muda wana access ya vocha. Kwa hiyo weka utaratibu wa kuwa na vocha kwa muda fulani, kwamba kuanzia Jumatatu nitakuwa na salio la kupiga Jumanne, au kwa wiki nitakuwa na salio la kupiga mara mbili, Jumanne na Alhamisi. Basi hii siku nyingine ni SMS, au pengine hata SMS Ijumaa nitakuwa sina, au naunga kifurushi cha wiki, kikiisha kwenye dakika siweki, kikiisha kwenye megabyte siweki, au pengine nitaweka bando mara mbili. Unakuta mtu anaweka pengine bando la 1000 au 2000 kwa wiki mara 8, lakini hela kula hana. Ili tu aone watu wengine ambao wanaishi maisha yao kupitia mitandao. Lazima ujiangalie ese, kuwa makini, jitathmini, jitahidi usitumie fedha vibaya. Yaani hakikisha kichocheo chochote kinachokuchochea wewe kuweza kutumia zaidi simu yako unakipunguza. Kama ni vocha, usiweke hela kwenye simu. Si unakuwa una hela sasa unazihamisha tu, unajiunga bando. Na kuna mtu mwingine unakuta anajiunga bando ili akaangalie tu picha za ngono. Jamani, hii sio sawa. Hii sio sawa na haipaswi kabisa kuweza kukufanya wewe uendelee kuwa na uraibu wa simu. Wengi wana uraibu wa simu kwa sababu ya vitu vingi sana. Na labda nizungumze na vijana ambao pengine wapo katika imani, lakini mwisho wa siku kuna vitu vinawafunga. Nakwambia kijana mwenzangu, futa hiyo VPN, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapata wakati mgumu sana unavyozidi kuendelea kukomaa, unatengeneza mizizi. Hakikisha unaondokana na uraibu huo. Kuna application zingine inabidi uziondoe, kama ni Instagram iondoe, kama ni WhatsApp pengine iondoe, Twitter iondoe. Yaani kuna vitu inabidi uvifute ili wewe hamu yako ya kutumia simu ipungue. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukapata wakati mgumu, unaweza ukapata headache, kichwa kinauma kinauma, unakunywa dawa unaendelea kuumwa na kuumwa. Sio unaumwa kwa sababu dawa haifanyi kazi, unaumwa kwa sababu unatonesha misuli yako kwa kuangalia simu kila wakati, unasoma SMS, simu upigiwi, unaamka asubuhi unachukua simu unakagua ili ukute kama kuna missed call, ukute hata missed call moja, hakuna hata SMS moja, unabaki unasikitika, unaamua kuingia YouTube au unaamua kuingia pengine Instagram uangalie. Sasa kama upigiwi simu ndugu yangu, kwa nini unakuwa nayo Bennett wakati wote au muda wote? Jitahidi sana uwe na kiasi katika hili eneo ili mwisho wa siku uweze kujisaidia. Maana hii ni kwa ajili yako wewe na sio kwa ajili yangu mimi au kwa ajili ya mtu mwingine. Ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo jifunze kukaa mbali na simu yako mara moja moja ili mwisho wa siku uweze kupata ahueni au upunguze uraibu wa matumizi ya simu. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kusaidia wewe kupunguza uraibu wa simu ni kutafuta simu ndogo. Kwa sababu kuna wakati mwingine pia uraibu wa simu unasababishwa na kuwa na simu ambayo ni zaidi ya simu. Simu hiyo hiyo ina magame, simu hiyo hiyo ina vitu gani, simu hiyo hiyo ina vitu kibao. Yaani mwisho wa siku utakuwa nayo tu ile simu kubwa kwa sababu ina vitu vingi. You have options kwamba let me do this, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye calculator. Ukiwa na kasimu kadogo, ina maana hata ile hamu au kiu ya kutumia tumia simu inapungua. Yaani wewe unakuwa na kazi mbili, kupokea na kujibu basi. Kuna wakati mwingine inabidi ujipe likizo kwamba hii wiki nitatumia simu ndogo, wiki ijayo nitatumia simu kubwa. Si unapatikana? Yaani ili mradi unapatikana. Kama ni biashara mtandaoni, basi weka muda kwamba asubuhi nitatumia mpaka simu ndogo mpaka saa 4, saa 4 nitaingia Instagram, nitafanya vitu hivi. Ndio utaratibu, ndio ratiba yenyewe inayotakiwa kwenye matumizi ya simu, ili mwisho wa siku isikuathiri sana kisaikolojia. Maana nomophobia imewaathiri watu wengi. Kuna watu wengine simu ikiishiwa chaji wanaweza wakaumwa, alafu umeme ukakatika. Mungu wangu, hawa watu wanaweza wakaumwa kabisa wakalazwa. Haya, simu imejaa chaji, hakuna anayekupigia, hakuna kinachotokea, hakuna nini. Unamaliza tu bando, unanunua bando, vifurushi, unapata tu hasara kila siku. Unasema siwezi kutunza hela, siwezi kuweka akiba. Ukiangalia fedha ambayo umeweka kwenye bando ni kiasi kikubwa, kiwango kikubwa sana ambacho pengine ungekitunza kingekusaidia kwenye mahitaji yako mengine. Ila ni kwa sababu ulikuwa hujui. Leo unataka ujue, ufahamu, ili mwisho wa siku kesho uache kufanya mambo yale yale ya hovyo kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kuzingatia hicho ambacho nakwambia. Lakini pia njia nyingine ya wewe ukiachilia mbali hii nikwambia kutafuta kisimu kidogo ya kuweza kuwa na matumizi madogo ya simu au matumizi ya kiwango cha kawaida ya simu ni kuweza kutafuta mbadala wa kitu kingine.
Kama sasa hauna mbadala wa kitu kingine, pengine nakupa mbadala wa vitu vingine, pengine kufanya mazoezi, kwenda kufanya mazoezi, pengine labda kusoma vitabu, pengine labda kwenda kutazama pengine matukio mbalimbali. Yaani kama hauna option nyingine kwenda kanisani kusali, yaani tafuta matukio au tafuta vitu vitakavyokuwa vinakava ule muda uliokuwa unatumia kwenye simu, ili mwisho wa siku sio idle, kwa sababu an idle mind is a workshop of the devil. Kwa mwisho wa siku lazima uweze kuwa na utaratibu wa kutafuta mbadala wa vitu vitakavyo replace muda wako uliokuwa unatumia kwenye simu, ili baadaye usipate wakati mgumu wa kuweza kuwa na addiction ya simu yako. Fanya haya ambayo nimekuambia na utaona unaanza kuwa mtu wa tofauti kabisa, na hata akili yako pia itaanza kufanya kazi vile inavyotakiwa. Maana sasa hivi kiwango chako cha kufikiri kinaweza ikawa kimeshuka, lakini haujui. Lakini ukianza kuzingatia haya ninayokuambia, utaona we mwenyewe kwamba kumbe nilikuwa nakosea, kumbe nilikuwa sifanyi vizuri, kumbe mimi nilikuwa nakosea hiki, kumbe yaani utaanza kuona kumbe kuna vitu fulani ambavyo we mwenyewe ulikuwa unavikosea. Na hapo sasa utajua kumbe ulipaswa kufanya maamuzi hayo kwa ajili ya kuweza kubadilika. Na yote kwa yote, mwisho kabisa ambacho unatakiwa ufanye ili mwisho wa siku uweze kupunguza uraibu wa simu ni kufuta namba zisizokuwa na maana. Wa namba kibao kwenye simu yako. Namba kibao. Namba kibao. Sasa namba kibao mwisho wa siku na wewe unakuta unakuwa unawasiliana na kila mtu. Usipoteze nguvu zako kuwasiliana na watu ambao hawana faida kwako. Sio kwamba huwapendi, ni kwa sababu haujawapa kipaumbele. Sio kwamba hakutokumsalimia mtu inamaanisha haumjali. Ni kwa sababu tu haujampa kipaumbele kwenye maisha yako. Yaani nafasi yake kwako haipo katika kiwango kile ambacho wewe umemweka. Kwa hiyo sio vibaya kutokuwasiliana na watu kwa nyakati zote, kama endapo unawawazia mema na unawapenda. Kwa sababu upendo sio lazima ujionyeshe. Upendo ni hali halisi ambayo mtu anakuwa nayo kwenye moyo wake. Kwa mimi nampenda mtu fulani. Ndio maana kuna watu ambao unakuta hawasiliani, because the true friendship doesn't depend on mutual communication, kwamba lazima tuwasiliane kila siku. No, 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 no. Anaweza kuwa tunawasiliana kwa mwezi mara moja, kwa miezi miwili mara mbili, lakini mwisho wa siku may have a very strong bond. Kwa lazima pia ufahamu hilo pia kwamba kupatikana kwako hakuharibu chochote. Kwamba nisipopatikana watu watasema hivi. Haya, umepatikana. Nani kakutafuta? Umetumia hata muamala? Hakuna. Kwa kuna wakati mwingine usijipe majibu ya vitu ambavyo havipo. Kwamba da, simu yangu imezima, sijui itakuwaje. Unaenda unatafuta hadi kisimu cha button, unaweka line yako ili tuwe hewani. For what? Kuna muda unahitaji kupumzika. Kwa hiyo pumzika ndugu yangu. Lakini pia njia ya mwisho na mwisho kabisa ya kuweza kupunguza uraibu wa simu ni kuizima. Zima simu yako. Mimi nina off timer. Ikifika saa 4 simu inajizima yenyewe. Ikifika saa 12 huwa inajiwasha yenyewe. Kwa hiyo sio kwamba nakuwa sipo hewani au sijaamka, nakuwa nimeamka lakini nafanya vitu vingine. Kwa hiyo naruhusu simu yangu iweze kujiwasha muda ambao unautaka. Set na wewe pia simu yako hiyo inajizima. Ikifika saa 4 inazima. Ikizima inajiwasha yenyewe saa 12 huko au saa 1 au saa 10. Ili mwisho wa siku uweze kupumzika, kwa sababu sio kila muda au sio kila wakati unahitaji kutumia simu. Yaani hauhitaji tu kuwa hewani hewani kila wakati kila nyakati. Kuna muda unahitaji kuwa hewani na kuna muda unahitaji kupumzika. Lala, pumzisha kichwa chako, maana kuna muda simu pia ni chanzo cha kichwa kuuma. Unawasiliana na simu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Na hata simu unazozipokea zinakuwa ni simu za migogoro, simu za matatizo, simu za changamoto. Kwa hiyo ukipokea unazidi kuwa stress, unakuwa stress, unakuwa stress, na mwisho wa siku unapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo pia ni vizuri zaidi kama endapo utajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba unaizima simu yako. Ukifanya hivyo itakusaidia sana kwa wewe kuweza kupunguza uraibu wa matumizi hayo ya simu. Zingatia hayo niliyokuambia, kwa sababu usipofanya chochote hakuna kitakachotokea. Kwa sababu unaweza kuwa na mipango mizuri mingi lakini utekelezaji wake ukawa ni sifuri kabisa. Mimi nakukumbusha tena, fanya unachotakiwa kufanya kwa uaminifu na hakikisha unakifanya kwa namna ambayo haujawahi kuifanya kipindi cha nyuma. Ukifanya kwa kumaanisha, utaona mambo mapya ambayo haukuwahi kuyatarajia. Kwa hiyo simu ni ya muhimu sana, lakini simu inahitaji kiasi, simu inahitaji mipaka, simu inahitaji uangalifu, simu inahitaji matumizi sahihi. Na kuna watu wengine wanafurahisha sana, wana simu kubwa lakini kutumia hawajui. Wana simu kubwa lakini kuna vitu vingine hawavijui. Basi angalau unajifunza kutumia simu yako vitu vingine vidogo vidogo vikufurahishe, vikuburudishe, kuliko kuwa na simu kubwa ambayo unaiwasha kila wakati alafu matumizi yake ni ya hovyo hovyo kabisa. Kazi yako ni kucomment matusi, kazi yako ni kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii, kazi yako ni kuangalia picha za ovyo ovyo, matumizi mabaya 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 ya simu. Mimi Ngoja niishie hapa, sasa mkufuru Mungu. Naitwa Kalungu Psychomotive. Ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda ka follow pale Chomoza News kule kule, lakini pia turn on notification uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu maisha kwa ujumla, lakini pia subscribe hapa hapa Chomoza TV. Share pia content hii watu waweze kujifunza zaidi. Mimi nakushukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu mfululizo, lakini pia asante Mr. Evans nyuma kamera. Hii ni Command Your Day. All is well. Wewe ambao unahitaji mawasiliano yangu, namba yangu ni 0755 25 60 39. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomoza TV. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.